Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Jenista Mhagama ameagiza uongozi wa kiwanda cha Alaf kuongeza fursa katika kuajiri watu wenye ulemavu ikiwa ni hatua ya utekelezaji wa sheria ya kazi. Waziri Jenista ameyasema hayo katika ziara ndani ya kiwanda hicho jijini Dar es Salaam chenye ubia na serikali kwa asilimia 20, ikiwa ni sehemu ya ufuatiliaji wa utekelezaji wa sheria za kazi katika kiwanda hicho ambacho kimetimiza miaka 61 tangu kuanzishwa kwake. Kwa miaka mitano mwaka 2015 hadi mwaka 2020 kimechangia takriban bilioni 298.7 ya pato la serikali.
Ninafurahi mimi serikali inakuwa ni mfano, serikali kama partner mwekezaji hapa, na sisi humu ndani tunajivunia kwamba mahali tulipowekeza fedha ya taifa hili, lakini uwekezaji tuliofanya unazingatia afya na usalama wa wafanyakazi, unakuwa na tija. Hapa wana mikataba ya ajira hapa, wafanyakazi wote wana mikataba, lakini wafanyakazi hapa wana chama cha wafanyakazi. Mwajiri ameruhusu uwepo wa chama cha wafanyakazi, na huo ndio wito wangu kila siku. Maeneo ya kazi, waajiri waruhusu vyama vya wafanyakazi viwepo, viweze kupata fursa ya kujadiliana na mwajiri masuala yanayohusu ustawi wao katika eneo la kazi. Kwa hiyo kwa kweli mimi kwenye ziara yangu hapa nafarijika sana. Tumekubaliana leo na nitaleta timu yangu tuone ni namna gani mimi kupitia fedha ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, safari hii ametoa karibu bilioni 9 za kufundisha ujuzi kwa vijana. Tutengeneze kikosi maalum cha vijana wajifunze ujuzi wa kupiga bati hizi maalumu zinazotengenezwa kwenye kiwanda hiki kwenye nyumba, na wamesema wanayo, lakini wanayo kwa kiasi kidogo. Sisi tuwa train wao waone wanawaunganishaje wale vijana na branches zao zilizoko nchi nzima, ili tuwe na mafundi wanao wenye uwezo wa kupiga hizi bati zenye miundo mbalimbali, na hiyo itatusaidia kutengeneza ajira kwa vijana wetu. Tumekumbushana hapa 3% ya kuajiri wenzetu wenye ulemavu ni takwa la kisheria. Kwa hiyo tumekubaliana pia wazungumze na idara yangu ya kazi na ajira, kitengo cha huduma za ajira cha TAESA, tuone wana uwezo pia wa kuzingatia takwa hilo la sheria la kuajiri watu wenye ulemavu katika kiwanda hiki ili waweze kutekeleza sheria ambayo tunayo inayosimamia ustawi na haki za watu wenye ulemavu.
Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wafanyakazi wako salama, lakini uwekezaji uko salama. Lakini mfanyakazi anapokuwa salama inahakikisha inatupa ile confidence kwamba uwekezaji utakuwa ni wa muda mrefu, lakini utakuwa na tija, na kama walivyosema kwenye mkataba wao wa hali bora kwamba wakifikisha miaka 5 kuna zile awards ambazo wanapewa miaka 5, miaka 10. Maana yake ni kwamba kiwanda hiki kina share mafanikio na wafanyakazi wake, kitu ambacho kinaleta morali, kwa sababu tumeambiwa kuna wafanyakazi wako hapa miaka 30. Kitu ambacho ukienda kwenye viwanda vingine mtu anaweza kuambia niko hapa miaka 2, niko hapa mwaka mmoja ndio nimeajiriwa. Hukuti mfanyakazi ambaye amekaa zaidi ya miaka 5. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaona kabisa kwamba hakuna mifumo ya kumlinda.
Sisi kama ALAF tuko hapa kwa miaka 61 sasa. Kwa hiyo sisi ni sehemu ya historia ya taifa letu, na tuna katika kujijenga na katika historia hii tunafurahi, na pia tuna faraja kubwa sana kwamba tumekuwa tukiendelea kukuza mahusiano mazuri ya wafanyakazi, lakini usalama sehemu ya kazi, na kuhakikisha tunavyokuza tija ya uzalishaji pia tunawakuza na wafanyakazi wetu.